Kwenda mbele. But wacha nianze na hii mjadala ya kwanza kwamba iko Rigathi Gachagua na iko ameunga mkono mtu anaitwa Kalonzo, iko mwingine anaitwa Uhuru Kenyatta ameunga mkono mwingine anaitwa Fred Matiang'i. Watu tunasahau kitu moja. Wale watu ni watu ya Mount Kenya. And wako na mtoto wake and anaitwa Jimmy Wanjigi. Sasa wewe umepewa mtoto wako uende kwa mtu ya jirani, ni nani utasaidia wa kwanza? Let us be honest. So hii game imechezwa kidogo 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 kidogo. And when we look at the financial status, Fred Matiang'i tunajua yeye. History ya kazi yake tunajua yeye. Ile maovu amefanya Kenya hii tunajua yeye. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alikuwa naibu wa rais. Tunajua ile kazi alifanya Ukambani yote akiwa kiongozi ni gani. Tunajua ile kazi alifanya akiwa kiongozi wa Kenya kama naibu wa rais Kenya mzima.
Yes, mbunge.
Yes sir.
Ngoja hiyo gari ipite, kuna mahali umeteleza hii.
Ukambani.
Ile kazi alifanya Ukambani. Unajua wakati ya hao wakubwa wote walikuwa wanafanyia Wakenya kazi.
I will throw, Mr. Speaker.
So kama hakufanyia Wakenya then hakuna kazi.
I will throw, Mr. Speaker. Mheshimiwa Senior Counsel Stephen Kalonzo Musyoka is a diplomatic leader. Na kila mtu anajua kwamba Stephen Kalonzo Musyoka ni kiongozi mzuri. Lakini when it comes to development issues, hayuko. Na ndio sababu tunasema Mheshimiwa Jimmy Wanjigi akikuwa rais wa Kenya, atamweka akuwe Minister for Foreign Affairs. Ndio unganisha Kenya pamoja na wale nchi zingine. Hiyo maneno itakuwa rahisi because we know Kalonzo Musyoka as a diplomatic leader. Somebody mwenye anapenda amani na anapenda Kenya iendelee ikiwa na umoja pamoja. Atafanya hiyo kazi kwa njia ipasavyo. Mheshimiwa Daktari Fred Matiang'i, when he was the Minister for Interior and the Minister for Education, uliona Kenya ikilainika, na hata yeye mwenyewe ako is on record anasema kwamba yeye ni mtu ya kazi, yeye mambo ya siasa ajui. Then we will form a government under Jimmy Wanjigi and give him a job to do. So watu msikuwe na pressure. Sisi tunawaambia kwamba mtu akiwa wa kazi, tutaunda kazi yeye pamoja na tutampea kazi.
Kuna burning issue, kuna swali?
Mr. Eleza vizuri sana. Wakati wa Mheshimiwa Stephen Kalonzo alikuwa kwa serikali, kazi yenye alifanya inajulikana. Akakuja Mheshimiwa Matiang'i, kazi alifanya inajulikana. Je, huyu Jimmy Wanjigi kazi yake amefanya Kenya hii ni kazi gani? Atuambie sisi wananchi wa Kenya na sisi tujue, kwa sababu wengine wamesaa sema wamesaa fanya kazi. Je, Jimmy Wanjigi, hebu tutajie Kenya amefanya Kenya hii tujue ya kwamba hata yeye kazi yake imejulikana.
Thank you. Thank you, my brother and my good friend, Mr. Dennis Magero. Jimmy Wanjigi, kwanza kabla hata niseme kazi yenye amefanya Kenya hii, is a resourceful man in this country. And all knows. In fact, is one of the people Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anajua ako na resourceful. Sababu ya kwanza, our boys and girls in Kenya are employed in his companies. He is one of the businessmen. So the first thing he has done in Kenya, he has created job opportunities. Take that one to the bank. Two, Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, we are not in a courtroom where you are interviewing me or cross examination. You can go, you can come in a private place and I can explain to you. Jimmy Wanjigi, kitu ya pili. When Kenya was demanding for, wakati vijana walikuwa wana demand for justice, including, Yes sir.
Yes, mbunge. Mbunge. In fact hapa tulisahau hatuku
Mambo ya Kisii. Our Gusii people where I come from, ile mimi naweza sema ni kukosa maarifa. Because the direction we are following as Gusii people, that's not the right direction. And somebody amekuwa hapa akisema numbers matters. When you start fighting your neighbor and you want your neighbor to assist you, what do you want? Unataka yeye umpige akwambie kesho wewe ni mtu mzuri hata kama ulinyoosha ulikuwa unanilainisha namna gani bwana? Wacha mchezo. Our Gusii people must be educated and given a civic education. Waambie kwamba hata mkitaka kijana wenu akuwe rais wa Kenya, si mambo ya vita.
Kuja polepole kwa sababu tunajua nyinyi ni bado mko kadogo. Tutawaongeza na tutawasaidia, lakini mambo ya ukabila wachana nayo. It is right for you to defend your son, but not in that direction. Kila mtu akisimama na kabila yake na aanze kupigana, itakuwa namna gani? Tuheshimiane bwana, na tuheshimu viongozi wengine. So sisi tunasema hata kama wale watu wa chama kingine ambao ile chama ni National Party, hata kama ilichagua kupeleka mkutano huko na maendeleo.